Tumaini akatabasamu na kusema.
We haya tu, sema hivyo hivyo.
Juma akacheka na kusema, acha uoga wewe. Ehe, vipi kwanza kesho jioni si tutaonana kama kawaida yetu? Tumaini akamjibu.
Hilo tena kwani nakuuliza jamani? Hey, tutaonana kama ilivyo kawaida.
Juma akasema, hapo sawa sasa. Nikadhani labda utasema mimi na wewe tusionane tena kwa sababu ya corona. Tumaini alicheka kwa dharau na kusema.
Halo, babwe, korona bongo. Eh? Hiyo korona mi hainitishi wala haishughulishi, hainitikisi moyo wala mwili. Yaani nisionane na wewe kisa korona? Mimi na wewe tutaonana kama kawaida yetu. Kinachotakiwa ni kuwa makini tu basi.
Juma akasema, ila ni kweli tunatakiwa kwa makini, maana ugonjwa ushakuwa hatari hapa mjini na mambo unavyoona. Kabla Juma hajamaliza kuongea, Tumaini akamkatisha kwa kusema.
Baby we, usijikute we mshauri na saa hapa unajifanya unaogopa korona badala ya kuogopa ukimwi. Hebu nipishe mimi hapa. Bye, tutaonana kesho.
Alafu Tumaini akaondoka kuingia kwenye mchochoro wa kuelekea nyumbani kwao, huku Juma akageuka nyuma na kutaka kuanza kuondoka. Mara Violet akatokea kwenye kichochoro huku akiwa ameshika bakuli mkononi, na hapo ndipo Juma alipomkimbilia na kuanza kumsalimia kwa sauti ya chini sana. Baby, mambo? Violet akamtazama Juma usoni kwa macho malegevu, alafu akatabasamu huku akiangalia kushoto na kulia, kisha akamuuliza.
We mwanaume, siku hizi umekuwa hauniogopi mpaka unaniita bebi hadharani namna hii? Eh? Hadharani kama hapo unaniita hivyo kweli jamani? Wakati unajua mtaa mzima unajua kwa wewe ni bwana Tina.
Juma akamjibu, ah, bwana we, nimekuita hapa kwa sababu najua hamna yote anaweza kutusikia. Violet akarudi nyuma hatua moja huku akisema.
Hebu kwanza nirudi nyuma, usitake kunisogelea kiasi hiko mpaka watu waanze kuhisi vibaya bwana. Na korona hii kwanza unanisogeleaje kiasi hicho mwenzio? Ehe, niambie handsome wa mtaa.
Juma akauliza, kwanza unatoka wapi? Violet akamjibu.
Si unaona bakuli hii nimetoka huko kwa mama Asha kununua supu ya miguu ya kuku hii na utumbo, naenda zangu ndani kula na chapati.
Juma akasema, sasa kama vipi basi leo njoo geto ulale, nimekumisi ujue. Mara wakasikia sauti ya redio kutoka dirishani mwa nyumba iliyopo pembeni yao, ikiwa kuna mtu anasema.
Hivyo basi kwa kipindi hiki tuepukane na safari zisizo na sababu, kusalimiana kwa kushikana mikono na tujizuia hata kuonana na wapenzi wetu. Hivyo hiyo yote ni kutaka kuwalinda dhidi ya usambaaji wa gonjwa hili hatari la corona.
Ghafla Violet akasema.
Ehe, umesikia huko kwenye redio? Umesikia Juma? Kwa kipindi hiki cha corona, hebu basi punguza mambo ya kutaka tuwe tunaonana onana. Hebu nipe nafasi. Usitake mpaka demu wako Tina atufumanie bure nipatie aibu mimi mtaa mzima hapa nionekane nimeiba bwana wa watu.
Kisha Violet akakunja dila lake akaondoka kuelekea nyumbani kwa Bi Mwanaidi, huku Juma na yeye akaondoka kuelekea kijiweni kupiga stori na marafiki zake, ambapo alijikuta akiwa anaongelea ugonjwa wa korona. Ilipofika usiku wa manane, Tina akaamka kutoka usingizini baada ya kuhisi maumivu makali ya kichwa. Ikabidi atoke chumbani kwake na kwenda kunywa maji.
Alafu akarudi chumbani kwake akaketi pembeni huku akifikiria.
Kichwa kinaniuma hatari. Huku nakohoa, alafu kibaya zaidi humu ndani hamna panado wala nini. Itabidi ninunue asubuhi, hiki kichwa siwezi kuvumilia. Yaani Mungu wangu.
Kisha Tina akakohoa kwa nguvu mpaka Amina akashtuka kutoka usingizini. Akaamka huku akiwa amekunja sura na kumtazama mdogo wake, alafu akamwambia.
Uwe Tina, kama Juma kashakupa ukimwi usitaki kutuambukiza sisi wengine humu ndani. Ukikohoa geukia huko, ukigeukia huku nani kwanza kelele usiku huu. Alafu na mate yako unayonitupia huku kwa sababu ya kukohoa, mimi nakuamini vipi? Uwe una ustaarabu kidogo mdogo wangu.
Tina akamjibu.
Damina nawe. Si ulale huko. Mniache mimi na stress zangu sasa hivi hapa, kichwa kinaniuma, naona wewe na wewe unataka kunifanya mimi niongee vitu ambavyo hata havina haja ya kuongea. Kwanza usiku mkubwa, lala.
Amina akakumbatia mto na kulaza kichwa chake huku akisema.
Wejishaue tu, mimi ndo nishasema hivyo.
Punde si punde Tina akakohoa kwa nguvu zaidi. Ghafla Amina akanyanyuka na kumpiga mdogo wake begani huku akisema kwa hasira.
Tina bwana, mbona unakuwa kama mtoto mdogo wewe, huelewi?
Akamalizia kwa kufyonya, alafu akajifunika usoni kwa kanga huku akijilaza na kusema kwa jazba.
Unanikolea mate yako usoni, binti mkubwa kama wewe. Mi haya mambo mengine kwa kweli unanikera. Unakuwa kama mtoto mdogo.
Tina akasema kwa upole.
Sasa dadangu, kwani mimi nimependa kukohoa? Si bahati mbaya.
Amina akanyanyuka akamtazama mdogo wake kwa macho makali ya hasira, kisha akajifyonya, ndipo akalala huku akisema.
Sasa nalala, nikolee tena uone nitakachokufanya hapa. Nakwambia nitakupiga wewe mpaka mama na wapangaji wa nyumba nzima iwaamke.
Tina naye akajilaza huku akisema.
Basi yaishe dadangu. Tulale. Make naona wewe unapenda sana kuongea, unataka tuanze kugombana usiku huu kila mtaa huu. Okay, yameisha. Naomba nilale. Sitaki tena kelele. Sikukolei wala kitu gani, nalala. Na wewe naomba ulale. Habari ya maneno haya yaishia hapa hapa, sitaki kusikia asubuhi wala kuendelea kuongea baada ya mimi kuongea. Tulale.
Siku ya pili alfajiri, Bi Mwanaidi aliamka na kuanza kufanya maandalizi ya biashara yake. Na wakati akiwa anaendelea kufanya maandalizi hayo, mara akamwona binti yake Amina anaamka na kuvaa viatu haraka haraka, akionekana kuwa ni mwenye haraka. Na hapo ndipo Bi Mwanaidi alipomuita na kumuuliza.
We mapema yote unaenda wapi?
Amina akamjibu.
Tutaongea nikirudi
Kabla hajamaliza kuongea, huku Bi Mwanaidi akamjibu kwa ukali.
We rudi hapa. Nasema rudi hapa. Hamna kwenda kokote. Binti mzima kama wewe unataka kwenda wapi? Alfajiri yote hii unataka kwenda wapi? Afu unaniambia eti mimi oh, nitakwambia nikirudi. Nasemaje? Rudi hapa na hamna kutoka. Nenda kavae nguo vizuri, uje hapa unisaidie kuandaa biashara, tukafanye huko biashara barazani, tupate hela ya kula. Tena mwamshe na mdogo wako, muje kunisaidia kazi wote hapa.
Sio kila siku mimi nafanya biashara peke yangu alafu nyie mnakula tu, mkishaamka mnafanya mambo yenu. Mmekuwa nyie watoto nyie. Mjue mmeshakuwa kubwa. Mlipo hapo mnafaa kuwa haki za watu kabisa kwa kuolewa mtaani kala mahali mimi nikasambaza vijora na kufurahi hapa mtaani. Sasa msitaki kunifanye mimi mtoto mdogo au nyie mjifanye bado ni watoto wadogo. Nasema muamshe mdogo wako muje hapa. Hebo! Kutwa kiguu na njia mnataka kuniletea mimba zisizo na baba humu ndani. Na ukimwi pia usiokuwa na mwenyewe wala msojua wapi mlikotolea. Na ninawaambia kabisa mkikosa ukimwi nyie mwaka huu mtaniletea corona humu ndani, mimi nawaambia mtaniua nyie watoto. Ha! Kamwamshe mdogo wako huko mje hapa.
Corona